صل عليه لما اللهم صل على محمد يا رب صل وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أوصل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم، وما صليناه من الصلاة والتسليم، وما هللناه من التهليل إلى روح سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين، ثم إلى أرواح جميع المسلمين من مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. اللهم إن كانوا محسنين فزد في حسناتهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم. اللهم اغفر لنا ولهم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Ahsantum Sheikh Abdul Warith, Sheikh wetu wa wilaya ya Ilemela, ambao hii ni wilaya yako. Tunakushukuru sana kwa takhtimu nzuri hii. Thawabu za sura tulizozisoma zote zimwendee kipenzi chetu na kipenzi cha Watanzania, lakini pia ikiwa ni kuiombea nchi yetu pia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa heshima na taadhima, bila kupoteza wakati, ni muombe kuja mbele yenu kiongozi wetu na mwenyekiti wetu wa The Bilal Muslim Mission of Tanzania tawi la Mwanza na kanda ya Ziwa, Mheshimiwa Alhaj Sibtain Meghji kwa ajili ya kuja kuleta neno la kuwakaribisha wageni. Karibu tafadhali, masbuka bisalawati ala Muhammad wa ali Muhammad.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mheshimiwa mgeni rasmi Said Muhammad Naqvi, Mheshimiwa mwenyekiti wa Africa Federation, Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa Africa Federation, Mheshimiwa naibu kadhi wa Tanzania Sheikh Ali Geruko, meza kuu, waheshimiwa mashehe, ndugu zangu na mama zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naona na mimi pia nianze kuungana na wenzangu waliotangulia hapo kwa takdimu, na pia tuungane na Watanzania kutoa pole kwa familia ya mzee wetu aliyefariki, Mzee Ali Yasin Mwinyi, na pia Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa iliyotupata toka jana. Mheshimiwa mgeni rasmi Said Muhammad Naqvi, waheshimiwa viongozi wa Spirit of Hussein ambao umeambatana nao, pia waheshimiwa mwenyekiti na makamu mwenyekiti na uongozi wote wa Africa Federation ambayo ni taasisi mama kwa upande wa Waislamu wa madhehebu ya Shia. Nianze kabisa kwanza, Said Muhammad, kukushukuru kwa jitihada zako ambayo ulikuwa hapo mwaka moja na nusu iliyopita, na kwenye muda mwafaka tumeweza kukamilisha ujenzi huu wa msikiti. Kwa hiyo pamoja na kushukuru sana wewe pamoja na wenzako mlio kuja hapo Mwanza, tunawaambia karibu sana.
Ya pale nichukue fursa kwa ajili ya kumkaribisha ustadhi wetu wa Tanzania ambaye pia ameacha shughuli zake nzito pale Dar es Salaam na amekuwa nasi leo hapo. Nafikiri baadaye pia atakuwa na nafasi ya kwake ya kuongea, lakini Mheshimiwa Sheikh Ali Ngeruko, tunakuambia kwamba karibu sana na tunashukuru uwepo wako. Kwa kweli kwenye muda mchache tuliokuwa na wewe tumeweza kujifunza mambo mengi kwako na tumeweza kuangalia ni namna gani hili gurudumu la Uislamu tunaweza tukaliendeleza mbele. Kwa hiyo tunakwambia karibu sana. Baada ya pale, ningependa kumkaribisha, japokuwa ni mwenzetu kwa karibu sana, nisiseme mwenzetu wa moja kwa moja, Sheikh wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke, ambaye tumekuwa tukiwa naye karibu pamoja na uongozi wote wa mkoa. Nitasema nashindwa kuwataja moja moja kwa sababu ya muda si rafiki, lakini pia wewe pamoja na wenzako tunakwambia karibu sana, na naona leo umeweza kuona mambo yenyewe. Pamoja nasi leo tunaye ndugu yetu ndugu Mohamed Hemani ambaye ni mwenyekiti wa Central Board of Bilal, ambayo ni bodi mojawapo kwenye taasisi yetu ya Africa Federation. Mzee wetu tunakwambia karibu sana, labda kama nguvu itakuruhusu, naomba usimame kidogo watu wakuone ili tupate baraka zako. Ndio, karibu sana, naomba ujisikie nyumbani. Lakini pia tunaye mwenyekiti wa Bilal Muslim Mission of Tanzania. Tunaye ndugu yetu Alhaji Hussein Karim ambaye ndiye mwenyekiti wa upande wa Tanzania, na tawi zote za Bilal nchini zipo chini yake au chini ya makao makuu yetu ambayo yako Dar es Salaam. Kwa hiyo Sheikh Hussein, pia wewe pamoja na wenzako tunakwambia karibu sana, ujisikie huko nyumbani, japokuwa tumekuwa tukionana mara kwa mara wakati ujenzi huu unaendelea. Pamoja nasi pia tunao, yani wako watu wengi tu, lakini nitawataja watatu ambaye wamekuwa jembe kwenye hili jengo mnaona. Bwana Akil, naomba tusimame kidogo. Bwana Mohamed Moledina sikuoni kwa Dar es Salaam, na Foreman sijui kama utakuwepo hapo ndani, lakini huyo unayemwona ndiye aliyeweza kusimamia ujenzi huu toka tumeanza au tulivyomkabidhi, na ameweza kutukamilishia na leo hii tumeweza kuzindua. Tunakuambia Bwana Akil, asante sana, dua zetu ziko na nyinyi, na pia tunakuambia karibu sana. Ndugu zangu, ni vigumu sana kuwataja moja kwa moja. Ujenzi huu mnaona ina watu wengi ambao wametoa wakfu kwa namna moja au nyingine, wametumia nguvu zao. Naomba kwa lugha ya kisiasa tunasema itifaki imezingatiwa. Kwa hiyo tunaomba mpokee salamu zangu hizi za kuwakaribisheni nyinyi wote kwamba karibuni sana, mjisikie mko nyumbani. Lakini kabla sijasahau, naona nitakuwa sijatenda haki kwa bila kumtaja mzee wetu ambaye ni mwalimu wa walimu wetu wote. Najua wote wanashangaa ni nani naweza kumtaja, lakini mzee Haji Saibu naona sintatenda haki bila kukutaja. Na kuomba pale ulipo usimame kidogo, utuachie baraka zako na za kwetu uende nazo. Mzee huyu namuona ndio ni mwalimu wetu ambaye tunajifunza mambo mengi sana kwake, na leo tuko naye. Kwa kweli tunakushukuru sana kuwa nasi ili tuweze kukamilisha hili jambo na tuone namna gani tunaweza tukaendeleana na ushirikiano wako ambao umekuwa ni mkubwa sana kwenye shughuli zetu ambazo tumekuwa tukifanya kila leo. Kama nilivyosema kwamba itakuwa ni kwa vigumu sana kuwataja, naomba salamu hizi za kuwakaribisha mpokee, na tunawaambieni karibu sana. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada Ya neno fupi hili la makaribisho, tukushukuru Alhaji Sibtain Meghji kwa kazi nzuri ambapo imefanyika ndani ya wakati. Kutokana na muda, ni muombe kwa heshima na taadhima mheshimiwa mwingine tena baada ya mheshimiwa aliyetoka hapa ambaye si mwingine ni Alhaj Hussein Karim ambaye yeye ni mwenyekiti wa Bilal Muslim Mission of Tanzania kutoka makao makuu Dar es Salaam. Falyatafadhal mashkuran masbuqan bisalawati ala Muhammad wa ali Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا Muhammad wa alihi tahirin. Siyama bakiyat Allah, Allahumma ajil lahu alfaraj. Mgeni rasmi, naibu chief kadhi, mwenyekiti wa Africa Federation na makamu wake, mwenyekiti wa Dar es Salaam Jamaat, shekhe wa mkoa, shekhe wa wilaya na wageni wenu wote, meza kuu na wageni wote waalikwa, ndugu zangu kina mama waumini, kina baba, salamu alaikum wa rahmatullah. Kwanza yote tutaomba radhi kidogo, tumechelewa, shauri mliona umeme ukakatika, tukaweka ikabidi tutafute generator. Kwa hiyo tumechelewa kidogo kwanza, tatuia radhi kwa hilo. Naomba nianze kwanza tujumuike na Watanzania wote bara na visiwani na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia na Rais wa Zanzibar, tupeleke salamu zetu za rambirambi kwa kifo cha aliyekuwa rais wetu wa pili. Kama mnavyomjua, alikuwa maarufu kwa jina la Mzee Ruksa kwa sababu alifungua nchi, na sina haja ya kuzungumza mengi na mema aliyoyafanya kwa ajili ya nchi hii, wote tunaelewa. Kwa wale ambao ni wakubwa wanajua, kwa wale ambao ni watoto mtasoma na mtakuwa mmesikia katika siku mbili tatu maombolezo yako. Kwa hiyo naomba tuungane wote tupeleke salamu zetu za rambirambi kwa familia ya Mwinyi. Ndugu zangu, mimi nataka nizungumze machache kuhusu msikiti huu. Kama mnavyojua, niende kidogo nyuma. Waislamu mara nyingi tunasahau umuhimu wa msikiti. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokwenda hijra katoka Madina na kuja Maka, kabla kufika Maka wote tunajua alianzia wapi? Nani anakumbuka? Alitua Kuba, na jambo la kwanza alilolifanya Kuba, kajenga msikiti. Kasubiri familia yake na Saidina Ali na familia yake walipokuja, akatoka nao akaingia Madina. Jambo la kwanza alipofanya Madina, akafanya nini? Kajenga msikiti. Kwa hiyo msikiti kwetu Waislamu tunataka tuupe umuhimu na thamani inayostahili. Kwa nini? Kwa sababu mkisoma katika historia, Mtume alikuwa hana kasri, Mtume alikuwa hana ikulu, alikuwa hana jengo la maalum. Wakati wa Kristo kutoka Najran walipokuja kumtembelea, wanatafuta kasri ya Mtume iko wapi? Wakaambiwa hana kasri, yuko msikitini. Kwa hiyo Mtume, msikiti ulikuwa ni nyumba ya ibada. Aya za Mungu ziliteremka msikitini, sala ilifanywa msikitini. Wakati wanakwenda vitani kutetea Uislamu, vita vya Badri, Uhudi, mipango inafanywa msikitini. Wanakuja watu kutoka Najran, wanatoka watu kutoka Rome, wanapokelewa wapi? Hakuna ikulu, msikitini. Sasa Waislamu, je, tunaupa msikiti hadhi yake kama huu alioupa Mtume? Kwa ndugu zangu, msikiti mnaoona hapa ni mkubwa na umegharimia karibu milioni 600 na zaidi. Naomba tuutumie msikiti unavyostahili, tuupe heshima. Usiwe msikiti ukawa ni wa Idi mpaka Idi au Ijumaa mpaka Ijumaa. Na naomba waumini na wenzangu wa wengine ambao wakazi wa Mwanza wanaokaa maeneo mengine, tutafute maeneo tuhamie karibuni hapa.
Kwa sababu sio tu msikiti, mmeona mkitoka nje kuna nursery school imejengwa, itafuata madrasa, itafuata majengo ya walimu, na mfadhili yuko hapa anania kujenga kliniki. Kwa hiyo patakuwa ni kitovu cha harakati zetu za Kiislamu. Kwa hiyo tutumie vilivyo, na kama mtakavyotumia vizuri ndio waumini wafadhili watapata nguvu ya kuchangia msikiti huu. Kwa hiyo hayo machache naomba tuyatilie umuhimu, tuipe swala la kuutumia msikiti kwa unavyostahili, tuipe umuhimu. Jambo la pili, niwape historia fupi ya huu msikiti. Msikiti huu, wakati mimi niko katibu wa Africa Federation, mzee wetu Oni Khalfan ambaye ndio makamu mwenyekiti, mzee naomba unyoshe mkono, siwezi sikusumbui kusimama. Mzee Oni Khalfan alisema Bilali na misikiti mingi mahali pengi, lakini Mwanza hakuna msikiti, tujenge msikiti. Tukatafuta mfadhili, lakini ikatokea fitna kidogo, hakujenga. Nilipochaguliwa kwa mwenyekiti, akaniambia Hussein, jambo la kwanza tutafute msikiti, tujenge msikiti Mwanza wa hadhi yake. Kwa hiyo huu msikiti wa hapa, mtu wa kwanza ambaye anatakiwa tupewe asante na nyinyi watu wa Mwanza katika tahajudi zenu pia mkisali, wa kumwombea mzee Oni Khalfan. Naomba mlikumbuke hilo jina, mumtaje kwa jina katika tahajudi. Yeye na mke wake kidogo hali yake ana changamoto za kiafya, tuwaombee Mungu awape afya na maisha marefu. Kwa hiyo huu msikiti tulianza mwaka jana, mwaka juzi Oktoba 22, na naomba nimshukuru mwenyekiti wa Africa Federation na mweka hazina na mwenyekiti aliyotoka, maana mchakato ulianza wakati wa mwenyekiti aliotoka. Wametusukuma na wametusaidia kwa njia zote katika kusimamia fedha zinapatikana. Sasa hapa pia nitakuwa mtovu wa nidhamu nisiwashukuru wafadhili. Taasisi inaitwa Spirit of Hussein ambao wako wawakilishi wao watano wamekuja hapa. Mmoja amekaa mbele, Said Muhammad Nakwi, mwingine kuna Alhaji Muhammad Ridha Badami yuko pale kajificha hata kikuonekana, lakini mtamwona. Yuko Said Ali, yuko Said Zainul Abidin, yuko Said Maitham, Said Maitham yuko pale. Wako watu watano wametoka taasisi ya Spirit of Hussein, wanatufadhili project nzima hii. Ikimalizika itagharimia karibu shilingi bilioni 2. Ni uwekezaji mkubwa kabisa wa Bilali katika Tanzania nzima, haijawahi kutokea. Kwa hiyo naomba tusome salati moja nguvu ya kuwashukuru wafadhili na marehemu katika familia zao ambao wametoa ili wapate thawabu. Tuwasomee Al-Fatiha. Asanteni sana. Salawat. Mmojawapo watu pia nakumbushwa ambaye alitoa msukumo wa ujenzi wa msikiti huu alikuwa mwenyekiti wa kamati ya tablighi ya Africa Federation ambaye ni kaka yao mkubwa na Said Muhammad, alikuwa anaitwa Said Hassan na wengi wenu mtakuwa mnamjua. Kama mnamjua basi naye amekuwa marehemu, tutamkumbuka inshallah naye pia kwa Al-Fatiha. Ndugu zangu, bila kupoteza muda mrefu, naomba nizungumze jambo moja la mwisho. Msikiti tulianza kujenga, tuliweka jiwe la msingi tarehe 28 Oktoba mwaka 2000. Msikiti ulianza chini ya ujenzi wa kamati ya mwenyekiti Alhaji Sibtain na uliendelea vizuri. Lakini baada ya kujenga structure nzima tukaona katika mambo ya finishing, kwa kuwa yanahitaji uangalifu zaidi, tumuombe kazi hii tumkabidhi kama alivyosema Alhaji Sibtain, Bwana Akil na kamati yake kufanya finishing. Kwa hiyo naomba kwanza niwashukuru Alhaji Sibtain na kamati yake ya ujenzi na Bwana Akil Alhaji Sikteni mnavyojua anakaa hapa, lakini Akili anakaa Dar es Salaam. Anatoroka Dar es Salaam kwa mke wake huko, anakuja kukaa hapa, yeye na wenzake wanasimamia. Kwa hiyo naomba tutoe shukrani za dhati kwa Bwana Akili na kwa mke wake Mama Asadali, utatupelekea salamu zetu. Wamesimama hapa katika miezi 6, wala sio miezi 6, miezi 5. Tulimwambia tunataka, tunakupa changamoto hii umalize msikiti kabla Ramadhani ili utumike. Kwa hiyo tunategemea katika mwezi wa Ramadhani mtafanya program hapa za dua iftitah, dua kumail, amali za Ramadhani, mtasoma Qurani na mtatumia msikiti unavyostahili. Pia katika watu wengine kama alivyosema kamati ya uongozi ya AFED, ndugu Wakil, Bwana Shabir Damji, Bwana Moledina, Mwanza Jamaat wamekuwa wakitusaidia pia. Kuna kijana mmoja mpaka sasa hivi hayupo hapa ndani, anakimbia nje na ndani, anaitwa Fadhila Lishan. Wote hawa katika watu waliotusaidia. Jambo la mwisho jamani, msikiti umejengwa. Nimeomba jambo moja kwamba tuutumie. Jambo la pili naomba jamani tuutunze. Msikiti una vitu vya thamani, una mabomba ya thamani, una taa, unahitaji wa matunzo. Sio kwamba mtu anakuja anachomoa kitu fulani au anaharibu kitu fulani. Kwa hiyo tuutumie na tuutunze. Tukiutumia vizuri, tukatunza vizuri, tunaweza tukapata neema ya kujenga misikiti mingine. Kwa hayo naomba nimalize niseme asante sana kwenu nyinyi wote mliofika hapa, wale ambao wanatutazama online. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, baada ya neno zuri hilo la mwenyekiti wetu wa The Bilal Muslim Mission of Tanzania Dar es Salaam, makao makuu, niombe kwa sauti ya juu tumpongeze kwa salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Samahani Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nafasi inayofuatia bila shaka nitakunyanyua tena uje umkaribishe mgeni wetu huyu, kiongozi wetu naibu Chief Kadhi kutoka Dar es Salaam BAKWATA. Hii ni nafasi yako uje umkaribishe tafadhali.
Alhaji, tunakuomba kwa heshima na taadhima uzungumze na waumini wako.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mgeni rasmi, mfadhili wetu mkuu Said Muhammad Naqwi, mwenyekiti wa Africa Federation Alhaji Amin Nasr, makamu mwenyekiti wa Africa Federation Alhaji Aunal Khalfan, mwenyekiti wa Bilal Africa Alhaji Muhammad Iman, meza kuu Sheikh wangu wa mkoa, Sheikh wa mkoa Sheikh Hassan Beke, mashekhe wote wa wilaya, Baraza Kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA, viongozi wote wa mkoa, mashekhe wote, asadatul hudhur, Na wale wageni watano ambao waliohudhuria hapa pamoja na mgeni wetu rasmi, kina baba, kina mama huko mliko, nirudie tena kwa neno lenye rahma.